Nashukuru sana mchungaji kupeana mwelekeo wako na wasia wako kuhusiana haswa na utumishi na pamoja na mwelekeo kwa wasanii wote ambao wanaimba nyimbo za gospel. Labda neno lako la mwisho.
Ni mengi tu naweza kusema kama upande wa gospel music, lakini mimi naomba kama kuna mwanamuziki yeyote ananisikiza, tuchunge kitu kimoja ambacho kinaitwa kiburi. Kiburi kimeingia kanisani kupitia kitu kinaitwa gospel music ambayo yani imekuwa ni too much sasa. Na sisemi ni vibaya kutafuta hela, kipawa kinaweza kutumiwa kwa kutafuta hela, na kuna makosa ambayo yanafanywa na makanisa, kwa makanisa na viongozi kuhusu kutolinda wanamuziki na mambo kama hayo, lakini tusiwahi kutumia challenges zetu ili kuinua kiburi.
Si vibaya.
Ikiwa utapitia challenges kwa sababu umepitia kanisani, kuna pengine watu wamekuneglect ama yani, usiwahi kutumia kipawa chako kuwatesa wachungaji ama washirika wengine kwa sababu ya kiburi.
Okay.
Kiburi kilimwangusha Ibilisi na kiburi kitaangusha wengi tu.
Unapozungumzia kuhusiana na wachungaji na nini, kuna swali uliibua kuhusiana na mentors.
Naam.
Ukauliza kwamba kijana ana mentor, mambo kama hayo. Tunaweza sema kwamba wasanii wengi nchini Kenya hawana mentors, manake character yao wengi tumeona mziki wao jinsi wanafanya vitu katika public, na wakati mwingine wanajibizana maneno kwa maneno. Tunaweza sema hawana mentor, hawana watu wa kuwasaidia.
Kuna mentors wengi tu ambao wasanii wengi wanaweza kufuata, ila kiburi kimeingia mpaka yani hawana haja ya mentors. Inakuwa niache mimi bwana, mimi na hela zangu, mimi nimeitwa na Safaricom, nimeitwa na Kenya Power, nimeitwa na NGO fulani, wanionea wivu gani bwana, mimi na hela zangu, waona?
Niko sawa.
Kwa hivyo ukamwambia, ukaenda pale kama msanii wa Kikristo, usicheze tuseme katika hali ya kuzindua hisia mbaya kwa densi yako ama kuvaa vibaya. Anakuambia bwana, wewe pilipili usiokula ya kuashia nini?
Labda hauna. Hauna ndio maana unasema.
Wewe huna, wewe mimi nimeitwa mpaka State House bwana, wewe hujaitwa, sasa unakuashia nini?
Wa
So inakuwa ni kiburi kimeingia pale.
kazi.
So sio lack of mentorship. Tumekuwa tukiita seminar na ni kama warsha za kufundishia watu, tunaanzisha shule pale za kuweza kusaidia watu. Saa zingine tuna zile semina hata ukachaji kama 200 shillings kwa wasanii kuja. Sasa kama msanii anaibua anapewa hela maelfu ya mamia ya senti, atakosa namna gani kulipia semina ya 200 shillings?
Shilingi 200.
So hawaji, na ukiita semina wanasema pengine wewe umepewa hela za kuandaa hizi semina,
Za wafadhili huko.
umefadhiliwa wewe, sasa unataka kutumia hizo hela kwetu. Yaani kiburi kabisa. Ukasema nimeandaa kwa mfano masomo ya tunaita songwriting classes, jinsi ya kutunga nyimbo ambazo zinamsifu Mungu, zina maadili ya Kikristo, nyimbo ambazo zina last.
Songwriting, eh?
Tuna semina tu kwenye shule zetu, tunaweka hata kwenye mtandao, watu wengi kuona tu. Katika class ambayo ninafundisha saa hii, baada ya kutangaza nilipata wanafunzi wawili peke yake. Waona? Alafu tukiongea watu wanasema sisi badala ya kuwa mentors tunalaumu watu nini. Tumeweka pale kwa ule ule mtandao tu.
Nimeona jana nimekuwa napitia pitia kazi yako pale.
Zipo na tunaalika watu, tunasema tuko tayari. Pale kwenye mtandao nimeanzisha page moja ambayo inaitwa Reuben Kigame Online Sons and Daughters, kwa sababu ya shughuli ya kufanya mentorship.
Okay.
Ukiangalia wale ambao wamelike hiyo page, Utahuzunika, sio wengi.
Sio wengi.
Ehe. Na ninalaumiwa kwamba sifanyi mentorship. Nafanya mpaka ukakaripia mtu ama ukasema kwamba umetoka kwenye mwendo, yani umepotoka, utaambiwa wewe badala ya kuandika hapa kwenye mtandao nenda ukamtafute huyu.
Nenda ukamtafuta.
Sasa mimi nakaa Eldoret. Mtu pengine ako barabarani kila mara, humpati, hujui yuko kanisa gani, utauliza mchungaji gani, yuko kila mahali tu. Hata siku ya ibada kama ya leo hahusiki kwenye ibada,
Yuko shughuli zake,
yuko shughuli zake kutafuta hela. Na ukampata, ukamwalika kuja kwa mfano kwa ibada ama kwa huduma fulani, atakwambia kwamba una hela ngapi kwanza.
Una hela ngapi?
Unaona? Sasa imekuwa ndio sababu nasema sio vibaya kupata hela, lakini kama ukainua hela kuwa ndio msingi wako,
Inakuwa tena si injili tena.
Umepotoka.
Umepotoka.
The love of money is the root of all evil. Sasa utapata evil inaingia tu.
All evil. Nashukuru mtumishi wa Mungu.
Utapata la mwisho kusema tu, utapata kwamba sasa yale matunda, matendo yale yanazalishwa kuambatana na kukosa mentorship na kukosa kiasi na kukosa heshima na mambo kama, utapata watu wanaingia kwa dhambi za ajabu ajabu kama raping, unywaji pombe kiholela, kupigana, unapata wizi unaendelea mpaka wizi wa nyimbo tu, yani kunakuwa ni hamna roho wa Mungu pale.
Kunakoseana heshima.
Hamna roho wa Mungu pale.
Naam.
So, because you've refused the mentorship of the Holy Spirit, you've refused the mentorship of God himself, the Father. Jesus Christ is not in your life. The Word of God doesn't dwell in you. Sasa ndio sababu nilikupa ule mstari kwamba usipojazwa na roho basi utajazwa na tembo, utajazwa na hivi vitu vingine.
Mvinyo na vitu vingine.
Na wengi wamejiingiza katika kunywa pombe na kuvuta bangi ndio waweze kusisimua mashabiki kule uwanjani. So you find it's not the Holy Spirit in control, my friend.
Okay. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa
So mwishowe ni kwamba tu umejitoa kuishi kama Mkristo ama wewe ni secular artist tu, lakini unavaa mavazi ya Ukristo.
Unavaa injili Ya Ukristo. Mtumishi wa Mungu, kuna mambo mengi umezungumzia hapo na najua msikilizaji wangu amepata kupokelea mbili tatu hivi. Nashukuru sana kwa muda wako.
Naam. In case wananihitaji, nipo pale, wanaweza kulike ile page yangu ya Reuben Kigame Online Sons and Daughters. Ni free, I mean, hamna malipo ya kupata ile mentorship. Kama unataka
Na labda kuna wale ambao wanahitaji kupigia simu wazungumze nao moja kwa moja ili wasaidike, wasanii ambao wako, wachungaji.
Contact zipo pale kwenye mtandao, ukani inbox, nitaweza kujibu tu, kwa sababu simu nina kazi zingine, kwa hivyo siwezi kukaa kutoka asubuhi mpaka jioni nikijibu simu.
Okay.
Isipokuwa nitapitia kila siku yale mahitaji kwenye Facebook. Kama unataka kuokoka nitakupigia simu mwenyewe.
Okay.
Kama unataka invitation ama mafundisho fulani nitakupigia kama unataka upigiwe. Ila simu iko pale kwenye mtandao, ama naweza ipeana tu, lakini naomba kwamba unapiga text badala ya kupiga kila mara.
Oh, watume ujumbe, watume ujumbe.
Unatuma ujumbe, kwa sababu kwa mfano ukaanza kunipigia saa hii na mimi naenda kanisani, sitachukua.
Itakuwa tofauti ya.
So nambari ya simu ni 0720 66 1812.
Okay, rejelea 0720 66
66 1812.
1812.
Naam.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Barikiwa sana ndugu, na asante kwa kazi unayofanya. Wasikilizaji wapendwa, mbarikiwe na muwe na Jumapili ama Sabato njema.
Asante sana Bwana Reuben Kigame huyo.
Asante sana akizungumza nasi moja kwa moja hapa, na nimempa muda ili apate kuelezea mambo kadha wa kadha, manake juma lililopita kulikuwa na gumzo tu kuhusiana na msanii mmoja hapa mjini anajulikana kama Bahati, na kuhusiana na jinsi alivyofanya pale Kasarani.
Hapo mwanzoni.
Ni msanii ambaye anaimba nyimbo nzuri sana, lakini kile kidogo ambacho alifanya, watumishi wa Mungu na Wakristo wengine walihisi kwamba